Yes, karibu mtazamaji wa M15 TV, tuzungumze yale ya kimichezo. Niko na ndugu yangu, nipo na Khalidi Tamim maarufu kama Simba Halali. Leo sijakosea kabisa. Mmoja kati ya wadau wa soka Tanzania, lakini ni mwanachama wa Simba Sports Club. Acha tuzungumze naye mambo mawili matatu haya ambayo yanaendelea hapa Tanzania kuhusiana na michezo kubwa, tukiangazia lile sakata la Yusuf Ali Kagoma, lakini pia tutazungumza lile swala la vipi kuhusiana na udhamini wa vilabu sita ambavyo vinadhaminiwa na mfadhili wa klabu ya Young Africans GSM, lakini vile vile tutazungumzia na lile sakata ama jambo ambalo liko mbele yao kuhusiana na klabu ya Simba nchini Libya ambapo wapo huko katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Khalidi, mambo vipi?
Aisee, mambo safi kabisa bwana.
Shwari kabisa.
Salama kabisa.
Bwana, nimefurahi kukuona ukiwa mzima wa afya.
Nashukuru sana bwana, alhamdulillah. Naendelea vizuri.
Sawa sawa.
Eh bwana.
Bwana, wako wengi ambao pengine hawafahamu kuhusiana na kile ambacho nimetangulia kukizungumza hapa. Wanatamani kufahamu Khalidi Instagram anapatikana kama nani?
Instagram mimi napatikana kama Simba Halali.
Simba Halali.
Kama ulivyosema. Ukitafuta kwenye Instagram utanipata kwa jina la Simba Halali.
Sawa sawa.
Eh bwana.
Pasina shaka watu watakuwa wamefuatilia na watakuja kuzungumza nayo mambo yanayohusiana na michezo. Kwanza kabisa Khalid, tuzungumzie hili ambalo linaendelea toka jana mchana mara baada ya Young Africans kupitia kwa mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Young Africans Patrick Simon kuzungumza kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Young Africans na Kagoma, Yusuf Ali Kagoma ambaye ni mchezaji wenu wa Simba na amesajiliwa kuitumikia Simba. Wamedai kuwa ni mchezaji wao halali na wameonyesha mkataba ambao wao waliusaini na klabu, walimsaini Kagoma kutokea Fountain Gate FC.
Awali ya yote nataka niseme kwanza na mshukuru Mungu alhamdulillah kufikia siku ya leo tukiwa salama salimini na kushuhudia haya ambaye yanaendelea kutokea, ambaye kuna vitu vingine yani vinakuwa kama vichekesho. Kwa mfano tu huo mkataba unayosema wa Yanga walioonesha, maana ule mkataba sijui ni kituko, sijui ni kichekesho au sijui ni kitu cha aina gani. Maanake ule mkataba unavyoonesha, kama nitakuwa sijakosea, unaonekana Yanga ndo unamuuza Kagoma.
Yanga?
Ndio unamuuza Kagoma.
Kwa nini unasema hivyo?
Si ndio jinsi unavyojieleza ule mkataba? Maana yani vituko.
Yanga wanamuuza?
Yanga ndio anamuuza Kagoma, sio wamemnunua. Yanga ndio anamuuza Kagoma. Yaani kiukweli mimi nasema tu Yanga kwa upande wa sheria za mpira wajipange upya. Yanga katika upande wa sheria za mpira na mikataba wajipange upya. Yanga hamna kitu. Huo ndo ukweli. Yaani mikataba yao, scenario zao ukizisikia za kisheria na wachezaji ni vichekesho vitupu kila siku. Kila siku tu ni vichekesho vichekesho. Mara sijui Morrison, mara wameshindwa, mara sijui na nani wameshindwa. Yaani ukisikia tu Yanga kaingia kwenye mgogoro na mchezaji, yaani yule mchezaji akiwa anajitambua na ana mwanasheria tu mzuri anayejielewa, yaani weka asilimia 99.9 kwamba mchezaji anashinda.
Asilimia 99 point
tisa ya kwamba Yanga hawana mwanasheria. Sijui ndo wamebebana bebana tu ndo wanavyowekana wekana tu pale Jangwani, hata sielewi. Manake ni vitu vya ajabu. We mkataba ule nimeuona mimi umepostiwa pale, sijui CEO imeandikwa kwa mkono, sijui nini. Yani vitu yani unprofessional kabisa, yani sifuri. Hata mimi nisosomea sheria naelewa kwamba hapa ni mauzauza tu.
Khalidi, watu wanakusikiliza na wengi wanadai kwamba kuna namna ambavyo mchezaji pia hayuko halali.
Mchezaji yuko halali, hayuko halali, waanzie kwa wao na mikataba yao na yale makarabrasha yao yakoje?
Sawa sawa.
Umeshaona eh? Alafu sasa cha kushangaza, kitu ambacho kinanistaajabisha sana mimi.
Yaani sisi tunakosea kuwasajili wachezaji wa ndani ambaye ni wachezaji tunaongea nao lugha moja, tunafahamiana, hatupati nao shida yoyote. Hao tunapata nao shida kila siku. Mara Awesu Awesu, mara Valentino Mashaka, mara Kagoma, mara sijui.
Mara Lameck Lawi.
Sasa ina maana unataka kuniambia Simba mwanasheria yake, yani yeye anajua kudili na wachezaji wa kimataifa zaidi kuliko wachezaji wa ndani? Sijawahi kusikia tuna kesi na mchezaji wa nje. Usajili, chukulia mfano wa msimu huu peke yake. Uliwahi kusikia kuna mchezaji yeyote, kuna sakata la aina yoyote hata kwa uchache katika wachezaji wa kigeni? Uliwahi kusikia?
Sijasikia.
Lakini wachezaji wa ndani wote tuna matatizo nao.
Akina Valentin Nouma hamna shida. Kina Debra Mavambo hamna shida nao.
Yule pale Kamara Hamna shida.
hamna shida nao.
Kwa hiyo shida yetu sisi kwa wachezaji wa ndani tu ambayo tunaongea lugha moja na tunaelewana.
Au kujuana kwingi nao ni sababu.
Hakuna kujuana kwingi. Ila tu sisi kwa sababu wenyewe kwa wenyewe tunajuana, ndo hivi vitu vinafanyika. Na hapa chunguza, kila mchezaji ambaye klabu yake ina mkono wa GSM. Navyoongelea GSM naongelea Yanga, navyoongelea Yanga naongelea GSM. Nadhani unanielewa hapo. Kwa sababu sasa hivi unavyoiongelea Yanga ni GSM. Unavyoiongelea GSM ni Yanga. Umeshaona? Kwa hiyo kila klabu ambaye ina mafungamano, ina maingiliano hata kwa mbali na GSM ambaye ni Yanga, mchezaji wake si lazima tupate naye shida. Angalia hawa wachezaji tuliopata nao shida, vilabu vao utakuta vina mkono mkono wa GSM, vina mkono mkono wa Yanga. Sasa swala linakuja hapa katika yale ambaye tuliwahi kuyakataa kwamba haiwezekani mdhamini wa klabu ya Yanga awe anadhamini vilabu vingine. Utata huu unasumbua sana. Na mpaka juzi juzi nilisikia, nadhani ilikuwa ni bodi ya ligi, nadhani ilikaribisha maombi, ilikaribisha kwamba kila mtu kama ana hoja zake atoe juu ya swala hili. Lakini mimi nashangaa hili swala halihitaji hoja, halihitaji maarifa, halihitaji sijui degree, halihitaji chochote. Sheria ziko wazi. Sheria za mpira ziko wazi. Hizi sheria ni sheria za FIFA, sio sheria za mtu yoyote. Hakuna sheria inayoruhusu mdhamini wa klabu moja kudhamini vilabu vingine ndani ya ligi moja. Hicho kitu hakiwezekani. Na GSM alikuja na hii mada mwanzo, akataka kudhamini ligi nzima, lakini matokeo yake Simba wakaja juu na wakafikia hatua mpaka ya kugomea mchezo.
Wakati ule wa CEO wa Simba alikuwa Barbara
Gonzalez. Sawa. Ikafikia hatua mpaka Simba ikagoma ya kwamba haitaki kucheza ile mechi ikiwa kuna mabango ya GSM ndani ya uwanja. Sawa? Tulikataa kata kata, na matokeo yake yale mabango yalitolewa usiku usiku. Siku ya pili tukacheza. Umeshaona? Sasa matokeo yake sasa GSM naona ameona lile jambo limekuwa kidogo lina utata utata, lina mambo mambo kidogo yamekuwa magumu, akarudi reverse. Lakini akarudi vile vile, ila akatumia tu taswira nyingine. Yaani kwa mfano mimi naitwa Abdalla. Wewe unakuja unaniita Dula, nitakukatalia?
Hapana.
Abdalla na Dula si ndio wale wale? Ndio anachokifanya GSM sasa hivi. GSM karudi nyuma kwenye kudhamini ligi nzima, vilabu vote, karudi nyuma ili kupooza ili joto. Sasa matokeo yake anaanza kukuapua klabu moja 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 mpaka aje kufikia kwenye malengo anayohitaji. Sasa vitu hivi havipendezi na vitu hivi haviendi kwa mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu hivi anavyofanya, maana taswira ya fair competition tena hakuna. Wewe una klabu yako alafu unadhamini vilabu sita. Maana yake mzunguko wa kwanza vile vilabu sita vinakupa pointi 18 bila longolongo. Mzunguko wa pili inakupa pointi 18, pointi 36 ligi haijaanza, wewe unazo mfukoni unatembea nazo. Sawa? Hivyo hivyo vilabu Vinakuja kung'aka na kung'aka kweli kweli vinapokutana na Simba. Alafu unakuja kusikia ya kwamba eti klabu ikikutana na Simba watu ndo wanaweka dau, eti ukiifunga Simba kuna milioni 20. Lakini hiyo hiyo timu ikija inacheza na timu nyingine vitu kama hivyo hakuna. Sasa hapo fair competition iko wapi? Hakuna.
Lakini Khalidi, labda ni kukatishe kidogo. Watu wanasema ili mpira ukue lazima kuwe na uwekezaji. Na kuna muktadha ambao unasema kwamba yeye GSM amejitolea kuwezesha mpira wa Tanzania ukue, na ndio maana anaviwezesha vilabu na vilabu ambavyo vina shida vije.
Uwekezaji katika mpira sio kwa staili hii. Huku ni kudanganyana.
Sasa hapo ndo watu wanataka waelewe. Uwekezaji wa namna gani ambao unataka?
Uwekezaji, nakupa mfano mdogo. Azam amedhamini ligi nzima.
Yeah.
Ushawahi kusikia mtu anamlalamikia Azam?
Hapana.
Kwa sababu gani? Ameidhamini ligi kama ligi na anaiongelea ligi kama ligi. Lakini GSM amedhamini baadhi ya vilabu, lakini kila unapokutana naye anakwambia Yanga bingwa.
Sasa wakati anakuja na hoja ya kudhamini ligi, watu si walikataa. Ina maana vilabu ambavyo vilikuwa vinahitaji huduma yake ndio hivi anavyo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walishaona mbele, walishaona mbali, waliona uwekezaji huu unaoongelewa ni tofauti kabisa na uwekezaji wa GSM, na mfano wake ndivyo tunavyoona sasa hivi. Hajadhamini ligi nzima, amedhamini baadhi ya vilabu tu, lakini bara lake unaliona, shughuli unaiona,
na shughuli ipo kwenu nyinyi wana Simba.
Bas, yani shughuli iko kwetu sisi.
Lakini kwenye hizo hizo timu mbona Azam yeye anapata pointi? Kwenye hizo timu ambazo nyinyi mnasema kwamba zinawapa shida, mbona Azam yeye anapata pointi?
Hana habari nazo. Yaani Azam yeye hana habari nayo. Yeye anadili na Simba.
Azam.
Yanga yeye anadili na Simba. Azam hana habari naye.
Kwa ajili ya kuwazoofisha Simba.
Yani yeye anachohangaikia pale ni Simba. Umeshaona? Sasa vitu kama hivyo haviwezekani kwa sababu Mo sio kwamba hana uwezo. Mo sio kwamba hana hela. Sawa? Maanake vilabu vilivyobaki Mo alikuwa na uwezo kuvidhamini. Umeshaona? Na kisha vidhamini tungeweza kuvitumia kama wanavyotumia wao. Umeshaona? Lakini nini? Maana ya fair competition iko wapi tena? Inapotea. Umeshaona? Kukuuza mpira wa Tanzania unapotea. Maanake hapo sasa tunadumaza. Hatukuzi. Na ukiangalia Simba ndiyo klabu namba 1 ndani ya nchi hii ya Tanzania. Sawa? Iliyofanya kazi kubwa kuweza kunyanyua mpira wa Tanzania na kuufikisha hapa ulipo. Tumeungana na mama, tumeshikana mkono na mama, tumekubali kupambana na mama kuweza kufika nchi ya ahadi. Mama nadhani hakuna asiyeona, hakuna asiyesikia jinsi gani mama anavyojitoa kwa hali na mali kuweza kunyanyua mpira wa Tanzania na kuweza kutufikisha katika sehemu ambaye na sisi tufikie, tuheshimike katika mpira. Umeona? Mama anasapoti vilabu, anasapoti timu ya taifa, anasapoti timu za wanawake, anasapoti kila idara ya mpira, ya michezo, lakini hasa kwenye mpira. Umeshaona? Kwa sababu ya nini? Anataka kukuza mpira wa Tanzania. Anataka tufike sehemu ya sisi na tuweze kuheshimika katika mpira duniani. Umeshaona? Sasa ndio kitu ambacho sisi tunahangaika na mama kukifanya, lakini wenzetu hawahangaiki na hilo, bali wanahangaika kuturudisha tulipotoka. Sasa hiyo inakuwa ni kazi ngumu.
Oh, naona kama vile wanasapoti mpira, GSM yeye anasapoti mpira, ndio maana anatoa fedha kwenye vilabu kama Pamba kapanda, wamemchukua.
Niliwahi kumsikia mtu mmoja, jina lake limenitoka, alisema ya kwamba GSM kama lengo ni kupata pointi, si angekuwa anazinunua tu hizo mechi anavyokutana nazo, sawa, badala ya kuweka udhamini mkubwa kama huo. Bahati mbaya tu jina lake limenitoka yule bwana, lakini huo udhamini mkubwa anaoongelea GSM anauweka kwenye hiyo vilabu, yeye anaujua.
Sasa hapo ndo na mimi nataka nijue udhamini huo mkubwa ni upi?
Hakuna udhamini wote, ni udhamini wa kawaida kabisa, ni udhamini wa kawaida kabisa,
Kuziwezesha timu kusafiri, kulipa mishahara kidogo kidogo,
vitu vidogo mno, lakini sasa matokeo yake anaenda kuvitumia vile vilabu vibaya. Matokeo yake ndo kama haya, vilabu vikikutana na Simba unakuta vinang'aka, balaa tupu.
Umeshaona? Hatari, mguu wa shingo, mguu wa roho, mpaka inafikia hatua tunaogopea wachezaji wetu.
Mnapata tabu.
Umeshaona? Haya, ukija katika mambo ya usajili ndo kama hivyo. Saa zote mara mchezaji wa kwao, mara mchezaji wamemuuza. Sasa Kagoma tatu juu, mchezaji wanataka kumnunua, wanataka kumuuza, mkataba wanasema wanamuuza, wao wanasema wanataka kumnunua. Yaani ni vitu vya ajabu, yani mapropaganda kila kukicha.
Mkataba wao wanadai kwamba wamemnunua kutoka Singida au wamemnunua kutoka Fountain kuja Yanga, na mkataba ambao wanao ni mkataba halali. Nyinyi mmepanda tu dau kumrubuni mchezaji.
Nadhani kupanda dau sio kumrubuni mchezaji,
Ni sehemu ya haki yake,
ni sehemu ya kumpambania mchezaji kama unamhitaji. Hilo nimekuweka sawa katika hapo.
Waje walielewe.
Lakini swala lililokuwepo sio swala la sisi kupanda dau au kushuka dau. Swala ni kwamba mchezaji mwenyewe amechagua kuchezea timu ya ndoto yake.
Simba Sports.
Sawa? Hilo moja. Na lingine, kwa kumnukuu, nilimsikia afisa habari wa Fountain Gate anadai ya kwamba Yanga hawana mkataba wa mauziano na wao, na kama huo mkataba wanao wauoneshe.
Si ndio ule ambao umeonyesha
Haya maneno ya kwao Fountain Gate, sio maneno sio ya kwetu sisi Simba, wala sio ya kwangu mimi Simba halali.
au Fountain?
Haya maneno ya kwao wao. Kwa maana hiyo wao wenyewe wanajuana walichokifanya. Sisi kama Simba hatuhusiki na haya.
Na kwenye kesi hamjahusishwa, lakini mchezaji wenu ndo anahusika.
Na mchezaji wetu sisi anahusishwa kwa lazima, kwa sababu mchezaji kashasema wazi yeye ametaka kuchezea timu ya ndoto yake ambaye ni Simba Sports Club.
Anataka
Sasa wewe mke hakutaki, unamng'ang'ania tu kwamba lazima ubaki na mimi, si atakuja kukupa sumu akuue.
Unamng'ang'ania.
Yaani mambo mengine unajua yanachekesha sana. Unajua hawa jamaa zetu, ngoja mimi nikwambie kitu. Hawa sasa hivi wana haha. Hawa Yanga sasa hivi wana haha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaashumu kwamba hii Simba inaweza ikaja kivingine. Lakini matokeo yake Simba imekuja kivingine kweli. Sasa imeanza kuwachanganya kisaikolojia.
Ubaya ubwela.
Yani unajua Ahmed Ali, unavyosema Ahmed Ali mmoja Yanga kijiji huwaga atukosei.
Ahmed Ally moja?
Yanga kijiji. Yaani wakusanyane wote. Wote wakusanyane wanahitaji kuwa wasemaji. Lakini kwa Ahmed Ali wanagonga mwamba.
Kwamba Haji Manara, Ally Kamwe, kina Kizwahili.
Sasa ukisema Haji Manara bwana, Haji Manara sikashakataliwa tayari bwana. Sikashakataliwa wazi bwana, kila mtu kasikia.
Acha.
Yule shabiki si yule rais wao kaongea. Sikasema afisa habari anayetambulika ambaye anatumikia mkataba wake ni Ali Shabani Kamwe, na Haji Manara yeye kama shabiki tu wa kawaida.
Manara.
Kwa hiyo yule hayuko katika listi.
Kwa hiyo Haji Manara na Kindoki sasa hivi level moja.
Sio maneno yangu mimi hayo. Kabisa. Lakini sio maneno yangu mimi, maneno ya rais wao. Yaani mimi nanukuu tu.
Simba Halali mbona watakutafuta?
Mimi wakinitafuta wanafanya kazi ya bure kwa sababu maneno sijaongea mimi, wakamtafuta rais wao aliongea. Sasa wakinitafuta mimi wanakuja kuniambia mimi nini au wanataka mimi niwape majibu gani?
Kwa hiyo sasa hivi wanatafutana wao kwa wao.
Yaani nasemaje? Yule mzee Kagoma mimi na wasiwasi naye yule.
Amepiga kurjuani.
Habari ya kurujuani naona kama inafanya kazi. Maanake mara mwanasheria anauza mchezaji badala ya kununua, mara sijui watu tena unaambia tena shabiki sio afisa habari, mara sijui mchezaji huyu kapanda kashuka, mara sijui yaani naona kama kurujuani inafanya kazi sasa hivi.
Kwa hiyo ndo matokeo ya kurjuani.
Mzee Kagoma kama kashapiga kurujuani kweli, mzee anatisha yule. Wawe naye makini.
Sawa. Simba Halali, pengine mimi na watazamaji ambao wanakutizama muda wanatamani kuelewa kitu kimoja. Haya ambayo yanatokea, wako ambao wanatupa lawama kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji, lakini wapo ambao wanatupa lawama kwa upande wa Yanga na wapo ambao wanatupa lawama kwa upande wa Simba. Kwa nini wamekuwa na wachezaji ambao wana migogoro? Lameck Lawi hivyo hivyo, Valentino Mashaka hivyo hivyo, Awesu Awesu hivyo hivyo. Hii sakata hili unafikiri mwisho wake ni na nini kifanyike bwana? Tuambie.
Kwanza nitajibu kwa upande wa klabu yangu ya Simba Sports Club.
Tuanzie hapo.
Kwa upande wa Simba Sports Club, wanasheria wetu wako makini, viongozi wetu wako makini, klabu nzima kwa ujumla iko makini na mikataba Na mwenendo mzima wa kisheria wanaofanya. Upande wa Yanga, Yanga wamezoea matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha yao.
Kama alivyosema Mzee Magoma.
Ehe, matatizo ni sehemu ya maisha yao, na wasipokuwa na matatizo wanakosa kiki. Yaani Yanga wanakuwa kama watu wa kutafuta kiki, kama vile ulivyosikia kwenye habari ya usajili, habari ya Aziz Ki, sijui mara Mzize, mara sijui hivi, umeshaona eh? Yaani ni kama watu wa kutafuta tafuta kiki muda wote, yani wanataka, yani wao wanaongelewa ongelewa tu muda wote, yani wao wanataka kuongelewa ongelewa tu, umeshaona eh?
Propaganda.
Kwa upande wa kamati ya nidhamu na hadhi ya wachezaji, mimi nasema kama huwaga wanachelewa kutoa maamuzi, kwa sababu maamuzi yako wazi,
Ya sheria ziko wazi.
sheria ziko wazi, hazihitaji hata kuumiza kichwa, kwa sababu sheria wanazo.
Sawa sawa.
Kinachotakiwa ni kufata sheria.
Na wamezitunga wao wenyewe.
Sheria wamezitunga wao wenyewe na wanazitumia wao wenyewe. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa kufanyika na wao ni kufata tu zile sheria, sio kukaa kuangalia klabu hii na nini, sio klabu hii na nini. Mambo haya hayana haja, na tukiendelea kwa staili hii tutashindwa kukaa katika mstari ulionyooka.
Sawa sawa. Na watu ambao wanaamini kwamba kama sheria itatumika mchezaji anatakiwa kuadhibiwa kwa sababu amefanya double signing. Hili kwako limekaa?
Mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona, kwa huu mlolongo unavyoenda, hakuna double sign. Kwa mimi ninavyoona.
Na yeye alikiri kwamba alisaini Yanga Yusuf Kagoma mwenyewe.
Alisaini Yanga mkataba wa awali. Sawa?
Lakini mkataba ambao wanao Yanga wanasema ni mkataba halali.
Mkataba halali ambaye mpaka vyeo vya watu vimeandikwa kwa peni. Sasa huo sijui ni mkataba wa aina gani? Maana huo mkataba unakuwa kama wa kuuzia na baskeli.
Au eleweki.
Umeshaona eh?
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo kitu ambacho ninaweza kasema, kamati ya nidhamu na hadhi ya wachezaji ilitakiwa isipoteze muda wala kupepesa macho.
Itoe taarifa.
Itoe haki inayotakiwa.
Sawa sawa.
Yanga kakosea, wapewe makavu yao. Kagoma kakosea, apewe makavu yao. Nani kakosea, apewe makavu yao. Haina haja kubebana bebana, tutabebana mpaka lini?
Mkataba naona ameushikilia hapa.
Haya.
Naona kuna fingerprint ya mchezaji.
Haya, sawa, kuna fingerprint ya mchezaji. Lakini sasa je, hivi kweli huu ni mkataba wa kisheria au mkataba wa kihuni?
Kibao.
Maana sasa naanza kumwamini sasa mzee Kagoma alivyosema kwamba pale kuna genge la wahuni. Umeshaona? Hivi wewe unaweza kweli mkataba wa kisheria unaweza ukawa na saini za kihuni huni kama hivi? Nakuuliza wewe.
Actually mimi mikataba ya wachezaji sifahamu.
Tuachane na mkataba wa wachezaji, mkataba wowote. Hivi unaweza ukawa unasainiwa sainiwa hovyo hovyo kama hivi? Eh? Yaani hata sehemu ya nafasi ya mchezaji kuandikwa kwamba hii sehemu ni mchezaji fulani fulani, hapa ni CEO, hapa ni fulani, hapa ni fulani, watu wanasaini mbele yake.
Hukumu na sheria.
Hakuna vitu kama hivi. Hivi unaweza ukasema huu mkataba kweli? Maana mkataba unaonekana kama wa kiuniuni tu.
Mambo ni magumu. Bwana.
Ndio maana nikakwambia narudi pale pale kwa mzee Kagoma alivyosema kwamba pale kuna genge la wahuni. Hii ni sawa sawa na genge la wahuni kweli?
Mzee Magoma. Sasa haya yote haya yanayotokea tuweke kwenye fungu gani? Ujanja ujanja, utapeli ama au tukubali kwamba mpira wa Tanzania sasa hivi unaendeshwa kwa busara?
Mpira wa Tanzania watu wanajitahidi kutengeneza na kuuendesha katika mazingira yaliyokuwa salama na sahihi na kuweza kuleta muonekano mzuri katika Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini kuna baadhi ya vilabu ndio vinaleta mambo ya kihunihuni kama haya.
Unarudisha mpira nyuma.
Mara mchezaji anaingiziwa hela kwa nguvu bila ridhaa yake. Nakumbuka ile kesi ya Morrison, aliingiziwa hela sijui nini.
Kaja kwa Dube hivyo hivyo naye kaingiziwa hela.
Kaja kwa Dube, hadithi nasikia ndo hizo hizo. Maanake unajua hadithi za Yanga zimekuwa nyingi mpaka saa nyingine tena unashindwa hata kuzielewa. Yaani unakuwa unazisikia, yani zinaingia zinatoka, maanake zimekuwa nyingi. Hadithi zao kila siku ni propaganda za ajabu ajabu.
Au Simba mmelipa kwa kile kilichotokea kwa Pius Buswita 2018. Kwamba alitakiwa kucheza Simba na hela alishakula mpaka akafungiwa. Watu wanasema kwa nini sheria iliyotumika kumhukumu Buswita isitumike na upande huu? Maana ni yale yale.
Kwanza nitakwambia kitu kimoja. Simba hatuna desturi ya kukaa kuangalia mambo yaliyopita. Sisi huaga ni mbele kwa mbele.
Sawa sawa.
Sisi tunajali yalokuwa mbele yetu, tunathamini yalokuwa mbele yetu, Tunaangalia nini mustakabali wa klabu unataka, Na sisi ndo tunaenda kufuatana nayo.
Nataka. Sawa sawa.
Lakini mambo ya mwaka 47 sisi tushaachana nayo.
Amfuatilii.
Sisi biashara hizo hatuna. Na ukiangalia viongozi wetu wana uweledi wa hali ya juu, na muda wote focus yao, akili yao, mipango yao iko katika jinsi gani kuisogeza klabu yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuweza kupiga hatua zaidi katika mpira wa Tanzania na katika mpira wa Afrika na duniani pia kwa ujumla, kuweza kufika katika sehemu iliyokuwa inahitajika kufika. Lakini haya mambo tumewachia jamaa zetu. Jamaa zetu ndo wao kazi yao mambo kama hayo.
Sawa.
Simba!